Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update za PMTV, nikiwa nakuletea habari mbalimbali sasa zinazotokea nje ya mipaka ya Tanzania. Tupo na PMBet pia ambao wanafanikisha haya makubwa. Sasa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 yupo ziarani huko nchini Uturuki na amekutana hapo jana na Rais Erdogan katika mji mkuu wa Ankara kabla ya kuelekea Istanbul. Katika ziara yake ya kwanza katika nchi za kigeni, kiongozi huyo mkuu wa kanisa Katoliki duniani ametoa wito wa amani na mshikamano katika wakati ambapo kunashuhudiwa hali ya mivutano kote ulimwenguni. Ziara ya Papa Leo wa 14 pia atatembelea Lebanon, ambapo katika ziara yake nchini Lebanon, Papa Leo wa 14 analenga kutimiza ahadi ya mtangulizi wake hayati Papa Francis ya kulitembelea taifa hilo ambalo idadi kubwa ya raia wake ni Waislamu, huku theluthi moja tu wakiwa ni Wakristo. Ziara ya Lebanon inatazamwa kama wito wa amani na mwanga wa matumaini katika taifa hilo lililokumbwa na migogoro kwa muda mrefu. Lebanon imekuwa na uhusiano mzuri wa Vatican tangu ilipojipatia uhuru wake kutoka kwa Ufaransa mnamo mwaka 1943. Kihistoria, Kanisa Katoliki limesaidia uanzishwaji wa taasisi nyingi nchini Lebanoni, ikiwa ni pamoja na shule, hospitali, vituo vya utafiti, pamoja na kuimarisha uhusiano kati ya Wakristo, Waislamu na waumini wa dini nyingine nchini humo. Kama ilivyokuwa kwa Papa Benedikto wa 16 katika siku ya vijana duniani huko Cologne mnamo mwaka 2005, na kama ilivyokuwa kwa Papa Francisco kwa siku ya vijana huko Rio de Janeiro mnamo mwaka 2013. Hii ziara ya kwanza ya Papa Leo wa 14 yeye imempeleka kwenye eneo ambalo tayari lilipangwa na mtangulizi wake. Atatembelea huko Uturuki ambapo alifanikisha jana katika fursa ya kuadhimisha pia miaka 1700 tangu baraza la kwanza la Nikea na Lebanoni ambapo ataenda iliyokumbwa na vita ili kutimiza ahadi iliyotolewa na Papa Francisco. Ingawa vita na magonjwa vilimzuia kuitimiza, ziara ya kwanza ya kitume ya Papa imekusudiwa kuadhimisha upapa wake.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.